Taomba tutafungua, nakuombe Twisa, naomba tuje tufungue hapa. Familia tutamalizia, lakini kwa sasa niombe pia kusema ya kwamba kulingana na hali zetu zilizopo, kupeana mikono hatutatumia sana, lakini mtawasalimia tu familia, lakini bila kuwapa mikono, kwa maana ya kwamba dunia kidogo lazima tuende nayo kama inavyokwenda. Asante. Twisa, tusaidie kutoa. Nitaomba basi tutaanza na viongozi wetu wa klabu, watapita, na kama kuna namna ambavyo watataka labda wapate hivi picha ya pamoja watafanya hivyo, alafu tutaendelea. Kuna pia sheria za
Endelea hapo sasa hivi ni kwa viongozi wa Simba, lakini pia na wachezaji na familia kwenda kutoa salamu zao za mwisho kwa mpendwa wao,
Washa umeme.
wale ambao wanachukua shughuli hii, tunaomba kamera zao zisielekee sana hapo.
alikuwa daktari wao Yassin Justin Bakari Gembe, kama ambavyo unaweza
Siletie sauti.
Nadhani nimetoa maelekezo, lakini naona kama kamera zinaelekea sana.
ukashuhudia hapo familia, lakini pia wawakilishi wa makampuni na mataasisi mbalimbali ambao walishawahi kufanya kazi na Daktari Gembe. Unaona hapo viongozi wa Simba Sports Club, lakini pia na wachezaji wakiwa wanapita kwenye mwili wa marehemu Daktari Yassin Justin Gembe kutoa salamu zao za mwisho, na baada ya hapo mwili utaandaliwa kwa ajili ya safari kuelekea kule Korogwe, Tanga kwa ajili ya taratibu za mazishi.
Wachezaji wa klabu ya Simba tumemwona hapo Rasul Noni, Fahmi Peter Banda, Bakari Noka, Benjamin David Shomari kwa Musa Hassan Mgosi ambaye huyu ni mchezaji wa zamani wa Simba, ingawa katika eneo Simba kwa sasa akiwa Simba B, Musa Mgosi akifundisha naye pia amepata nafasi ya wakati anacheza alipata nafasi ya kupata matibabu mara kadha wa kadha kutoka kwa Justin ama Yassin Gembe. Huu ni msafara sasa wa familia pamoja na baadhi ya makundi ambayo kama
Ni wachezaji wa Simba pamoja na viongozi wakiwa wanaondoka hapa baada ya kuaga mwili wa aliyekuwa daktari wao Yassin Justin Bakari Gembe hapa nyumbani kwake Mbweni jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unaweza kushuhudia wachezaji mbalimbali wakiwa wamewakilisha wenzao ambao hawakuwepo hapa, na wale wachache ambao wako katika shughuli za timu ya taifa, lakini kwa asilimia kubwa wengine ambao walikuwa wamebaki walikuwepo hapa, kama ambavyo unaweza kushuhudia Pape Ousmane Sakho huyo, lakini pia Ahmad Feruzi kipa namba 1 kwa timu B, lakini pia kipa namba 4 kwa Simba Sports Club, Simba Senior, lakini yuko Peter Banda huyo hapo. Unaweza kaona Henock Inonga Baka, Sadio Kanouté. Unaona hapo wachezaji wa Simba hao baada ya kutoa salamu zao Za mwisho kuaga mwili wa aliyekuwa daktari wao. Tunakuona ni huzuni, majonzi, ni pia vilio vilikuwa vimetanda hapo, kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo kila mmoja alikuwa anatamani kuendelea kufanya naye kazi, lakini huwezi kupingana na Mwenyezi Mungu. Wakati ukifika hakuna kuzuia, yeye akisema ndio hakuna kusema hapana. Lakini pia Nasor Kapama naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa hapa.
Nasor, dakika moja. Dakika moja.
Na hatimaye basi hilo la wachezaji lakini pia viongozi wa Simba likiwa linaondoka hapa wakiwa na majonzi, lakini pia kuna budi ya kuendelea na ratiba nyingine. Tunafahamu wana mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya KMC tarehe 7, watakwenda kucheza mchezo huo huku wakiwa na huzuni, lakini alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kupangua, ratiba nyingine inabidi ziendelee.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in!